Karibu tena mtazamaji, tuko katika sehemu yetu ya Kenya Halisi ambapo leo tuko na mwanamuziki wa aina yake anaitwa David Mutahi. David anacheza kinanda na pia ako na albamu yake ama DVD ambayo amefanya, na yeye mwenyewe ana ulemavu wa kuona. Karibu sana David kwa studio zetu.
Shukran dadangu.
Hebu tuambie kwanza, ni muziki gani ambao wewe unafanya?
Na mimi hufanya mziki wa kidini na mimi hufanya mziki kanisani ama wakati kuna sherehe fulani fulani nikialikwa, mimi hufanya hiki kinanda na kicheza, na mimi ni kiongozi wa sifa na kuabudu kule kanisani.
Sasa nikiangalia hii ala yako ya muziki, ulijuaje kuicheza?
Naam.
Maanake kuna zile sehemu ambazo inaonekana unastahili kufinya. Ulijuaje hapa nikifinya hivi itatoa aina hii ya muziki?
Kwangu mziki naweza sema ni kama tu raibu fulani umekuwa tu tangu utotoni, na nilikuwa tu nikisikia saxophone ikicheza wakati enzi zile kwa Maroon Commandos, na nikaipenda tu, na nakumbuka mara ya kwanza kupata saxophone nilisponsiwa na mtu alinidhamini akanipeleka nikaipata. Na nilipoipata niliaibika sana, akiniambia kama ushaicheza, wajua ni kitu sijawahi kuiona, nimekuwa tu nikiisikia. Na kwa hivyo nikapata ile interest ya kutaka tu kucheza. Kwa hivyo ni mimi nilijifundisha.
Kwa hivyo ulijifundisha kivipi?
Ya, ningechukua wimbo, ningechukua earphone naweka kwa masikio na kisha nacheza notes kulingana na vile najaribu tu kubahatisha bahatisha, na basi nikapata nimewahi. Naam.
Naam. Unaweza kutuchezea kidogo labda wimbo wako mmoja tuweze kusikia? Itakubidi usimame ama Itabidi usimame.
Itabidi nisimame.
Haya.
Naam.
Huo wimbo ambao unataka kuchezea ni wimbo upi?
Nitacheza huo wimbo tunaitwa Heri kuwa kipofu wa mwili kuliko kuwa kipofu wa roho.
Kuliko kuwa kipofu wa roho. Sawa sawa. Unapofanya muziki wako unacheza tu hii ala ya muziki ama pia unaimba kwa sauti?
Mimi huimba, hufanya sauti na pia nacheza keyboard, napiga pia ngoma.
Ni nini ambacho kilikupatia msukumo kufanya huo wimbo ambao umechezea hivi sasa?
Nilifika mahali nilikuwa nimekasirika sana, nilitaka Mungu angalabu anifungue macho nifanye kazi kama watu wale wengine, nijipatie lishe ya kila siku. Lakini kumbe Mungu akanionyesha ya kwamba wapo tu watu wengi wanaona na macho, lakini wao ni hohe hahe, hawana mbele wala nyuma. Kwa hivyo macho si ndio suluhisho ya maisha. Mlemavu kamili ni yule ambaye amelemaa ubongo, lakini miguu ama kulemaa macho, hiyo si leseni yako kwa wewe kuwa mzigo katika jamii.
Naam.
Naam.
Tukimalizia, labda unaweza kuchezea wimbo mmoja hapa katika hii albamu yako ambayo naona inaitwa Nikilemewa. Ni mwanamuziki David Mutahi ambaye amefanya wimbo Heri Kipofu wa Mwili Kuliko Kipofu wa Roho, na ameweza kuchezea nyimbo zake mbili, huo mmoja ambao nimetaja na Nikilemewa. Anaweza kucheza ala yake ya muziki na hawezi kuona. Anasema kuwa ulemavu isiwe kisababu ya wewe usije Ukaweza kufikia ndoto zako. Nitarejea na taarifa za spoti katika muda usio mrefu.